Zamani zinakutania hapa. Nyanza ni hapa chini, Rift Valley ni hapa, na hapa ni Western. Kabla ya hili kanisa, Your Excellency, tulikuwa na mizozo ya mipaka ya watu kurushana makonde, kuibiana ng'ombe, kufanya nini. Lakini kanisa hili takatifu la PAG lilileta usalama, na sio hapa peke yake, katika hizi mikoa mitatu hapa. Na mimi nataka kuwashukuru, sisi tunaunga mkono, na pia nashukuru viongozi waliokuja hapa. Jambo lingine mheshimiwa, nataka kugusia la mwisho. Senator wetu Anandi amesema juu ya kilimo. Ni lazima tutilie maanani kilimo sana, na pia ninakusupport na kuunga mkono kwa marekebisho umeweka katika kilimo. Lakini ningeliomba hivi, wale wanaonunua viwanda vya sukari, ni kama Mbaluya ama Mwafrika akioa mama na mtoto, anachukua mtoto na mama pamoja. Msifukuze wale wafanyikazi wako katika zile viwandani, mtafute namna ya kufanya kazi na hawa, na ndio nchi hii hali ya ukosefu wa kazi utarudi chini. Your Excellency, tumecommunicate hiyo na waziri wako, tusaidie wale wafanyikazi wa viwanda vya sukari. Mwisho, Bwana Ladu ametuambia hapa akipita hapa, sisi katika huu mkoa wa Western ama jamii hii ya Magharibi, tangu mwaka wa 2016 mwezi wa Disemba, jamii zote sub-clans za Western zilimkalisha Wycliffe Musalia Mudavadi kama kiongozi wao. Na mtu akishakalishwa kwa kiti na wazee wa jamii zote, mwingine hakalishwi kwa kiti kama mnenaji wa jamii, na huyo aliyekalishwa bado yuko mzima. Wale tuna njaa ya uongozi, tuende polepole, tuwe pamoja. Na pia mwisho, mnajua utaratibu wa Kenya, rais tulimpa rais wa kwanza alituondokea kama bado tunamsupport. Rais wa pili tulibadilisha katiba under IPPG, tukamuunga mkono another 10 years. Rais wetu wa tatu alimaliza miaka yake 10 kikatiba. Rais wa nne pia amemaliza wakati wake miaka 10 kikatiba. Na wewe hautakuwa tofauti na hizi mbio zako unazofanya, ni lazima umalize utaratibu wa katiba ya miaka yako 2. Kwa hivyo mambo ya two term na nini isikusumbue. Hii imekuwa tradition and part of our culture that we must respect whoever has been elected to finish his two terms. Hiyo ni lazima tulie hivyo, na hivyo ni huwa namna hivyo. Nikimalizia, nataka kuhakikishia ndugu zetu, chama changu ni KANU, na ndugu zetu wale wengine ambao wametusaidia, chama kinachoongozwa na shemegi yangu, chama cha ODM, kuform ile broad based government. Saa hizi kuna maendeleo makubwa kule Nyanza ambayo inaendelea huko kwa ajili ya broad based. Vyeo tumepata katika huko Nyanza, watu wamechukua nafasi zao, na tuna able PS wako hapa, Your Excellency, kutoka huko Nyanza. Huwezi kutufanyia mambo mazuri alafu tulete siasa ingine katikati, tutafikiria 2020, sijui 20 kufika 2027. Ukifanyia mtu kitu kizuri, ni lazima pia uwe mtu uko committed ya kwamba sisi tukifika 2027 tutakupropel for another 5 years. Ndio hiyo broad based government itakuwa inaendelea vizuri. Tusiogofye wale wengine wanataka kutujoin, Your Excellency. There are some whom I know they are joining us before next year. Mimi ni mzee, masikio yangu iko chini. Najua tukifika January huko tutakuwa na the largest broad based government. Kwa hivyo tusilete uoga mwingine wote, tutafikiria tukifika huko. Ndugu yangu, kijana yangu, Senator Osotsi, usitutishe sisi, usitutishe sisi, hatutishiki kama jamii Ya mkoa wa Magharibi, wewe utakuwa our alternative na hatutarudi nyuma, na ninawachia hapo, na Mungu atusaidie.
So tumpigie makofi tena. Asante, Brother ATWOLI. And Your Excellency, we have three items to mark the 100-year celebration. The first one being the unveiling of the strategic plan. So allow me to invite the General Superintendent, who will be here to unveil together with His Excellency, General Superintendent tafadhali njoo, and respectfully, Your Excellency, to request that you join us here on stage for the unveiling of the strategic plan. After that, we have 6 awards that are going to be given to the long-serving members. After that, then the cake cutting. Naomba tuketi tafadhali. Let us take our seats, please, as we invite His Excellency the President to be joined by the General Superintendent for the unveiling of the strategic plan. I'll request that General Superintendent you're on this side, His Excellency will be on that side, and at the count of 3, we shall unveil the strategic plan. Na tuwapigie makofi. So, in 3, 2, we just open the curtain. Ni ile ya kufungua sisi wenyewe. So His Excellency that is taking place today. I'll request to move forward kidogo just for the pyros. Yes, that's tuweke pyros kidogo ili tuone ya kwamba kuna fanfare. There you go. Thank you, Your Excellency. And from there, Your Excellency, we have the Long Service Awards, and we'll start with the award for Reverend Honorable Moses Akaranga. For long service, the first one is Reverend Honorable Moses Akaranga to be presented. Makofi ya Reverend Honorable Moses Akaranga. The next one is Reverend Dr. Elkana Salamba. We can exit this way, sir. Dr. Salamba. Makofi kwake. Face forward, please. Yes, that way. Followed by Reverend Dr. Wycliffe Kanira. Reverend Dr. Wycliffe. Makofi ya Reverend Dr. Wycliffe. Followed by.